Bwana Yesu asifiwe. Me and you, we have a testimony that kama si Mungu hatungekuwa mahala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunataka kusema kwamba hakuna aliye kama yeye. We want to tell him kwamba hakuna kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. There is no one like him. There is no one like Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So we can just clap unto our God. Clap unto our Most High God, because there is none like him. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Sema hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Nataka sasa tuende polepole. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Sema hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Sema hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Sema hakuna. There's no one, there's no one like Jesus. There's no one, there's no one like him. There's no one, there's no one like Jesus. There's no one, there's no one like him. There is no one.
There's no one, there's no one like Jesus. There's no one, there's no one like
No one like Jesus.
There's no one, there's no one like Jesus. There's no one, there's no one.
Oh, there is no one.
There's no one, there's no one like Jesus. There's no one, there's no one like Jesus.
There is no one.
There's no one, there's no one like Jesus. There's no one, there's no one like Jesus.
Nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
I've walked and walked all over, over. I've searched and searched all over, over. I've turned and turned all over, over. There's no one, there's no one like you. Nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, Nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
I walked and walked all over, over, of such and such, all over, over, of time and time, all over, over. There's no one, there's no one like. Nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Sema hakuna,
hakuna Mungu kama wewe.
Let's clap our to our God.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata
Oh, sema hakuna,
hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Sema hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwepo.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa uwezo,
Wa uwezo,
yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Haya, wa uwezo,
Wa uwezo,
yeah.
Kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa uwezo,
Wa uwezo, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Haya, wa uwezo,
Wa uwezo, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Wa uwezo, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Haya, wa uwezo,
Wa uwezo, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Haya, wa uwezo,
Wa uwezo, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Haya, wa baraka,
Wa baraka, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Haya, wa amani,
Wa amani, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Haya, wa upendo,
Wa upendo, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Haya, wa baraka,
Wa baraka, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Haya, wa baraka,
Wa baraka, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Haya, chezea Bwana pole pole. Cheza, cheza. Haya, wa baraka,
Wa baraka, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Haya, wa amani,
Wa amani, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Haya, wa amani,
Wa amani, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Haya, wa upendo,
Wa upendo, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa amani, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Ah, wa amani,
Wa amani,
hakuna Mungu kama wewe Bwana. Ah, wa amani,
Wa amani,
Wewe Bwana. Aya wa amani. Yeah. Aya wa amani. Ah. Wa upendo. Yesu anatupenda. Aya wa upendo. Yesu anatupenda. Aya wa amani. Yeah. Cheza. Mimi ningali na pumzi nitamchezea Bwana sasa na hata milele. Haleluya. Wa amani, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Aya wa amani. Yeah. Aya wa amani. Haleluya. Sasa tunataka tuseme kwamba baada ya sisi kukuja katika ibada, huyu Mungu atabakia kuwa Mungu. Haleluya. Baada ya wewe kuhudhuria maombi, huyu Mungu atabaki kuwa tu Mungu. Baada ya wewe kulea familia, huyu Mungu bado atabaki kuwa Mungu. Haleluya. Are you ready? Are you ready? When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. Utabakia kuwa Mungu. Utabakia kuwa Mungu. Fedha utabakia kuwa Mungu. Utabakia kuwa Mungu. Utabakia kuwa Mungu. Utabakia kuwa Mungu. You are the biggest, so you are the strongest. You are the biggest, you are the mighty, mighty God.
You are the biggest, you are the strongest,
Hey! Yes, you are the greatest. You are the Oh, you are the biggest.
mighty, mighty.
So you are the strongest. But you are the greatest. You are the mighty, mighty God.
You are the biggest, some you are the strongest, and you are the greatest.
You are Oh, you are the biggest.
the mighty, mighty.
Strong, you are the strongest. Great, you are the greatest. You are the mighty, mighty God.
You are the biggest,
Strong, you are the strongest.
And you are the greatest. You are the mighty, mighty
You are the biggest. Strong, you are the strongest. Great, you are the greatest. You are the mighty, mighty
You are the biggest, some you are the strongest, and you are the greatest. You are the mighty, mighty.
Oh, you are the mighty, mighty
You are the mighty, mighty.
Baba, you are the mighty, mighty God.
You are the mighty, mighty.
Hey, you are the mighty, mighty God.
You are the mighty, mighty.
Hey, you are the mighty, mighty God.
You are the mighty, mighty God.
Kama unaye pumzi, chezea tu Bwana.
Sifu Bwana, sifu. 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 Rukia Bwana, rukia. Rukia Bwana, rukia. Rukia Bwana, rukia. Rukia Bwana. When only say I utabakia kuwa Mungu. When only say I utabakia kuwa Mungu. Hey. Pigia Bwana makofi. Pigia Bwana makofi. Hey. Pigia Bwana makofi. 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 Piga, piga, piga. Piga, piga, piga. Piga, piga, piga. Piga, piga, piga. Sasa nataka tucheze tu pole pole. Haleluya. Chini. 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 Chezea Bwana, chezea. Kama uchezi sijui umekuja kufanya nini hapa? Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. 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 Amenibariki, ameniinua, amenibariki, ameniinua, amenibariki, ameniinua, amenibariki, ameniinua, amenibariki, ameniinua. Let's go. Ay, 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 ay. Amenibariki, ameniinua, amenibariki, ameniinua, amenibariki, amekuinua, amekubariki, amekuinua, amekuinua, amekubariki, amekubariki, amekuinua, amekubariki, amekuinua, amekubariki, amekuinua, amekubariki. The Lord has blessed us greatly.
Hallelujah. We bless
Huu mwaka tunaenda viwango vingine.
We bless you.
That is why we are giving thanks in advance.
Worship you, God.
Because we are sure about our God.
Holy name.
We are very sure about this God. His promises are yes and amen. He's a God who never disappoints. He's a God who never fails. He comes into situations where we did not expect him to be. The battles that are unseen, they are already won because God is there. Know that the challenges are small, but we have a bigger God. Know that the troubles are not there, but it is because God is there. For that who is with God is greater than those who are without God. Father, we give you glory.
Worship you, King of glory. You can lift up your voice and worship the Lord. We give you praise, Jesus. We bless your holy name, Jehovah Yahweh. Shere baganda ramasetere baganda rababoshetere bazaya. Rekata rababoshetere baganda ramazekete yahanda. We bless your holy name, Jesus. We give you all the praise, Yahweh. We worship you, Jesus. You are worthy of all the praise. Hallelujah. Hallelujah. We've come to worship you. Lift your name on high. Hallelujah. We've come to worship you. Lift your name on high. We say hallelujah. Hallelujah. We've come to worship. Lift your name. Jehovah, we lift you high. Oh, hallelujah. Hallelujah. We've come to worship. Lift your name on high. Oh, say hallelujah. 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 Lift your name on high. Oh, we lift your name, your name. You can lift up your hands and say hallelujah. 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 Lift your name, Lord. We lift your name, Jesus. Oh, Lord, we crown you. Lord, we crown you. We've come to worship. Lift your name on high. We lift your name. Oh, Lord, we crown you. Oh, we crown you. Hey, lift your name. Hey, we lift your name on high. Oh, we lift your name. We lift your name. Oh, we lift your name, Jesus. We lift your name. Oh, we bow before you, Lord. We lift your name. Oh, we lift your name. We lift your name. You can lift the name of the Lord Jesus. We lift your name on high, Jehovah Yahweh. Jehovah, we crown you. Jehovah, we worship your name. Jehovah, we exalt your holy name. We give you all the praise, Jesus. You alone deserve our worship. You deserve the glory. You deserve the honor. You are worthy, you are worthy, you are worthy. Shere Mazaya Ramagana.
Unastahili sifa zote Bwana, hakuna kama wewe. Shere magana na masataraba, matendo yako ni makubwa Bwana, uaminifu wako ni wa milele, ukuu wako ni wa vizazi hadi vizazi. Shere magana na maseketere baboshete rimaseketere masaya wawa. We bless you, Jesus. We bless your holy name, Jesus. We give you all the praise, Jehovah. Wastahili ibada ya mioyo yetu Yesu. Hakuna mwingine kama wewe Jehova Mungu uishiye. Hallelujah. Oh, Sija hakuna Mungu kama wewe, yajulikana kuwa una nguvu mbingu na nchi, hakuna mwingine wa kuabudu, wewe ni Baba yangu. Oh, hakuna Mungu kama wewe, wajulikana kuwa una nguvu. Oh, mbingu na nchi, hakuna mwingine wa kuabudu, wewe ni Baba yangu. Tuseme sisi wote, hakuna Mungu, oh, yajulikana kuwa mbingu na nchi, Bwana, hakuna wa kuabudu. Oh, inua sauti mwambie hakuna Mungu. Oh, yajulikana kuwa mbingu na nchi, hakuna wa kuabudu. Inua mikono mwambie hakuna, hakuna yajulikana kuwa mbingu na nchi, hakuna kuabudu wewe. Sijaona Mungu, sijapata tena, sijaona Mungu, sijapata tena, hakuja kuwa Hakutakuwepo wa kuabudiwa ila ni wewe. Sijaona Mungu, sijapata tena, sijaona Mungu, sijapata tena. Oh, hakutakuwa, hakuta, oh, wa kuabudiwa ni wewe. Hakutakuwa, oh, hakuta
Utakuwepo kuabudiwa
wa ni wewe.
wewe pekee.
Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Tuseme wote vizazi
Vizazi hadi vizazi
vya kufahamu
fahamu wewe uliye Mungu wa kale
uliye na uliye
uliye Mungu wa leo,
kazi zako
zako zaonyesha
ukuu wako
wako wewe umetukuka, umeinuliwa Bwana.
umetukuka, oh, ewe inua mikono mwambie vizazi, oh, vya kufahamu
Vizazi vizazi fahamu wewe
uliye
uliye Mungu wa kale
na uliye
wa leo,
kazi zako
zaonyesha
ukuu wako
wako wewe
umetukuka, oh, ewe, oh, kweli wewe, kweli wewe, oh, kweli wewe, oh, wastahili Bwana, oh, umeketi juu sana, oh, juu sana, oh, wewe ni Mungu, oh, kweli wewe, kweli wewe, oh, kweli wewe, oh, wastahili Baba, oh, umeketi juu sana, oh, juu sana, umejivika utukufu, wewe ni Mungu, kweli wewe, kweli wewe, oh, kweli wewe,
umetukuka, umeinuliwa
Umeketi juu sana, juu sana, umejivika utukufu wewe. Inua sauti yako mwambie yeye ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Sherebaganda rababosha tarabaganda rababosaya rekarababoshe teremasekerebaboshe tarabaganda rababo orekatarababosha karamazeketerebaganda rababa. Wewe ni Mungu wa kipekee, hakuna wa mfano wako Jehova. Rabaganda rababoshe terebaganda rababa. Mungu mwenye nguvu na uwezo umetukuka. Shere makata rabaganda rababoshe terebasai. We worship you Jehovah. Rakarababosha kataramaganda raba. Bahari ya kutii Jehova, milima yatetemeka mbele zako Mfalme. Ekarababosha karamaseketerebasaya imaganda rababosha taramasaya. Mungu mwenye uwezo, mwenye nguvu. Ekarababosha teremaganda ramasata rababosha reba. We worship you Jehovah, King of glory. Remazeke remasata rabaganda rababoshe ketere baganda rababa. Rekarababoshe teremazaya. We worship you, Jesus. We exalt you, King of glory. We give you all the praise to you, Jesus. Shekaramasata rabaganda ramazaya. Hakuna kama wewe Jehova. Rema katarababoshe remaganda ramazaya. We bless your holy name, Jesus. Reganda ramashara mazaya rabaganda ramaya. We bless your holy name, Jehovah. We give you all the praise. Shere masakata rabaganda. We give to you all our worship, all our lives belongs to you. We give to you all our worship, all our lives belongs to you. We give to you all our worship, all our lives belongs to you. Yeah, we give to you all our belongs to you. Yeah, hallelujah. Hallelujah to Jesus. All our love belongs to you. Yeah, hallelujah. Hallelujah to Yahweh.
All belongs to you. Yeah, we give to you. All life belongs to you. For our lives belongs to you. For our lives belongs. Our lives belongs to you. Hallelujah.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
We worship you, Jesus.
We give you all the worship. We give you all the worship. We give you all the worship, Lord.
Bless you, Jesus.
Indeed, our life belongs to you today. Our lives belongs to you today. You are the only one that we worship today. You are the only one that we exalt this morning, Lord. You are the only one that we magnify this day.
Oh, we worship you, Jesus.
All our lives, Lord, belongs to you.
Hallelujah.
We offer unto you this sacrifice of worship this morning. We offer unto you our praises this morning. For you are worthy to be praised. You are worthy to be glorified.
Yes, Lord.
You are worthy to be magnified. The psalmist says that bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. We stand this morning, Lord, as we remember your faithfulness over our lives. We remember your grace that you have given to us. We remember that you have redeemed our lives from destruction. We remember, Lord, that we have been forgiven all our sins. We remember, we remember, we remember, Lord. That's why we are coming to you this morning, Lord. We say thank you. Thank you, thank you, thank you.
Can we honor the Lord by lifting up our hands before the Lord and give him a celebration?
Amen. Amen.
Do it again with a revelation.
Fanya tena kwa ufunuo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Now let's lift up our two hands before the Lord again.
Tunyoshe mikono yetu miwili mbele ya Bwana tena.
Our Father and our God, we come to you this morning. We consecrate our lives unto you, dedicate our lives unto you. Declare your lordship, declare your leadership. We declare that you are our Father, our rock. You are our King. Blessed be your name. Holy Spirit of God, we totally surrender and we ask you that you have your way. Minister to these great men and women. Release the unction. Release the power. Release your grace upon us. Let somebody leave this service with joy in their hearts, saying, the Lord has visited me. I declare peace where there is no peace, joy where there is no joy, salvation to whoever needs salvation, deliverance to whoever needs to be delivered. I declare the yokes are destroyed, burdens are removed via the anointing. Thank you, Heavenly Father. Thank you, Lord. Receive all glory and praise in Jesus' mighty name.
Can I hear the word amen?
Amen.
Amen. I want you to reach out to more than 5 people and tell them we truly honor you.
Ningependa ufikie zaidi ya watu watano uambie kweli tunakupenda, tunakusherekea,
Celebrate you. Tell them we value you.
tunakudhamini.
You are special.
Wewe ni special.
The Lord has a good plan for you.
Bwana ako na mipango mizuri kwako.
Tell them the Lord has a good plan for you.
Waambie Bwana ako na mipango mizuri kwako.
And God is going to minister to you.
Na Bwana ataenda kukuhudumia.
Yes, Lord.
Asa, ndiyo Bwana.
Hallelujah. Now you can have your seats.
Unaweza keti.
I welcome all of you from wherever place you're watching from.
Ninawakaribisheni nyote kutoka popote mnapotutazama.
This is Lighthouse Tabernacle International Church,
Hili ni kanisa la Lighthouse Tabernacle International,
the city of God.
mji wa Bwana.
We are here in the city of Eldoret,
Tuko hapa mjini, mji mkuu wa Eldoret.
and we thank God for you.
Na tunashukuru Mungu kwa ajili yako.
Those of us who are seated here,
Kwa wale wetu ambao mmeketi hapa,
I want to let you know that God has good plans for you.
ningelipenda ufahamu kwamba Mungu ana mipango mizuri kwa ajili yako.
God has an agenda.
Mungu ako na kusudi.
God has an agenda.
Mungu ako na kusudi.
I repeat again, God has an agenda.
Narudia tena, Mungu ana kusudi.
A powerful agenda.
Kusudi kuu la nguvu.
A good plan
Mpango mzuri
concerning your life.
kuhusu maisha yako.
And therefore you need to know that all that you're doing, God is involved.
Kwa hivyo ningelipenda ujue kwamba yote unayofanya Mungu anahusika.
God is at the center of all your plans.
Mungu yupo katikati ya mipango yako.
And therefore you are sure that you're going to succeed.
Kwa hivyo una uhakika kwamba utafaulu.
I want to let you know that this year 2026 and beyond, you're going to succeed.
Ningelipenda ufahamu kwamba mwaka huu 2026 na kusonga mbele unaenda kufaulu.
I say it again, you're going to succeed.
Nasema tena, utafaulu.
I want to repeat again, you're going to make it.
Nataka kurejelea tena, utafaulu.
Even if somebody has said anything against your life, I stand on this raised altar to negate whatever they have said concerning your life.
Hata kama mtu amenena mambo yepi kinyume nawe, nikisimama katika madhabahu haya nataka kusema kinyume na yale watu wamesema.
Therefore, whatever word that has been spoken against your life, I reverse it.
Kwa hivyo neno lolote ambalo limenenwa kuhusu maisha yako nalibadilisha.
And by the authority of God, I declare that the plan of God is going to be established in your life.
Na kwa mamlaka ya Mungu naenda kutangaza kwamba mipango ya Mungu inaenda kudhibitika maishani mwako.
Woman of God, you're going to succeed.
Mama wa Mungu unaenda kufaulu.
Man of God, you're going to succeed.
Mume wa Mungu unaenda, mwanamume wa Mungu unaenda kufaulu.
Your tomorrow is great.
Kesho yako ni kuu.
Your tomorrow is great.
Kesho yako ni kuu.
Now, God told me to remind us.
Mungu aliniambia tujikumbushe.
God told me to remind us.
Mungu aliniambia niwakumbushe.
So I'm here to remind us that when every word comes from God,
Niko hapa kuwakumbusha kwamba kila wakati neno linatoka kinywani pa Mungu,
it is not just a word.
sio neno tu,
No, it is a word that has the power, the capacity, the authority to shape your life and to change your life forever.
ni neno lililo na uwezo na mamlaka na nguvu ya kubadilisha maisha yako milele.
Because any word that comes from God
Kwa kuwa neno lolote litokalo kwa Mungu
carries the power of God.
linabeba nguvu za Mungu.
That's number one. Number two, it carries the unction behind it.
Ya kwanza. Ya pili, inabeba mtembeo au matendo ya Mungu nyuma yake.
Number three, the heaven is backing the word.
Ya tatu, mbingu inasukuma neno ile na kuliunga mkono.
Number four, God is watching that word to be fulfilled.
Ya nne, Mungu analitazama neno ile likaweze kutimika.
So anytime when God begins to speak to our lives,
Kila wakati Mungu anapoanza kunena na maisha yetu,
be ready to receive whatever God has said.
kuwa tayari kupokea kile Mungu amesema.
No power of hell will ever resist the word of the Lord.
Hakuna nguvu ya giza au ya jehanamu itawahi thubutu kupinga neno la Mungu.
No power from any evil quarters
Hakuna nguvu kutoka uovu aina yoyote ile
that will ever negate and reverse the word of the Lord.
ambao utaweza kupinga au kukana neno la Mungu.
No, the word of the Lord is final.
Neno la Mungu ndio la milele na ndio kwisha.
I want to repeat again, the word of the Lord is final.
Nataka kurudia kwamba neno la Mungu ndio mwisho.
The word of the Lord is a decree.
Neno la Mungu ni tamko,
It is an official order
ni mamlaka au amri kuu
that has a force of the law behind it.
ambayo iko na uwezo ya sheria nyuma yake.
Let me repeat myself.
Niacha nijirudie.
I am saying that to remind us of the prophetic word.
Ninasema hivyo ili kuwakumbusha neno la kiunabii.
We did not sit down and just collect a word from anywhere and bring it to you.
Hatukukaa chini na kukusanya maneno kutoka popote na kuwaleteeni.
We sat down and we prayed.
Tulikaa chini na tukaomba
And we asked God, what is the word?
na tukamuuliza Mungu neno ni lipi?
And God released the word.
Na Mungu akaachilia neno.
And because God has released the word,
Na kwa kuwa Mungu ameachilia neno,
I want you to know that it is an official order.
ninataka ufahamu kwamba ni neno lililo na mamlaka na uwezo rasmi.
It is an official order that has a force of the law behind it.
Ni neno lililo na mamlaka rasmi ambalo liko na mamlaka na msukumo wa sheria nyuma yake.
It has the authority of God.
Iko na mamlaka ya Mungu.
It has the power of God.
Lina nguvu ya Mungu.
The anointing of God is being released to facilitate the word to become a reality.
Uwepo wa Mungu, upako wa Mungu unaachiliwa ili kuwezesha neno lile liwe hai na lifanye kazi.
Anytime a prophetic word is released,
Kila wakati neno la unabii linaachiliwa,
it carries an inbuilt capacity within it
linabeba uwezo wa kindani ndani yake
to be fulfilled.
kudhibitika na kuwezesha.
Let me repeat myself again.
Wacha nijirudie tena.
Anytime a prophetic word is released,
Kila wakati neno la kiunabii linapoachiliwa,
it carries an inbuilt capacity within it
linabeba uwezo ndani mwake ambao unakuja kutekelezwa.
to be fulfilled. You don't have to help the word to become a reality.
Hauhitaji kuwa na lile neno ili liwe kweli.
The word will just work by itself
Neno lile litafanya kazi lilo lenyewe,
because it is the voice of God.
kwa kuwa ni pumzi na sauti ya Mungu,
It is the power of God.
ni nguvu ya Mungu,
It has the capacity, an inbuilt capacity within it to be fulfilled.
liko na uwezo na uwezo wa kindani yake ili kulitekeleza.
It is also, I want you to know, it is also a verdict.
Pia ningependa ufahamu, pia ni amri ya mwisho, ni amri au hukumu ya mwisho
It is a verdict that the heavens has declared.
ambayo mbingu imetangaza,
And it has the authority to create a good environment for you,
na liko na uwezo ya kutengeneza mazingira mazuri kwako, kuelekeza hatima yako,
to shape your destiny, to push back all forces of darkness,
kuondoa nguvu zote za giza,
to remove every limitation,
kuondoa upungufu wowote,
to destroy every barrier,
kuangamiza vizuizi vyovyote vile,
to remove anything that stands against it.
kuondoa chochote ambacho kinachosimama kinyume.
It is an heavenly verdict.
Ni uwezo au hukumu ya mbinguni,
And it is also a demand from God.
na pia ni masharti ambayo unahitajika kufanya kutoka kwa Mungu.
It is a demand.
Ni masharti ambayo lazima,
It is a demand from God.
ni masharti ambayo lazima ufanye.
When God declares a word, it is a demand from his heart that whether you like it or not, something is going to happen in you.
Mungu anapotangaza neno ni masharti kutoka kwake, kwamba upende usipende, kitu lazima kitatendeka kwako, kitu lazima kitendeke kwa familia yako,
Something is going to happen in your family. Your environment must shift.
mazingira yako lazima yabadilike.
I repeat again myself, your environment must shift.
Najirudia, mazingira lazima yabadilike, lazima yakishirikiana na neno,
Must cooperate with the word. Because the word has the power from heaven.
kwa kuwa neno lina nguvu kutoka mbingu,
It has a verdict from God.
liko na uwezo kutoka kwa Mungu na mamlaka.
People of God, we don't understand when I'm saying that.
Watu wa Mungu hamuelewi ninaposema hivyo.
In the Supreme Court,
Katika koti kuu, mahakama kuu,
when the judges have declared,
wakati jaji ametangaza, wakati wametoa uamuzi,
when they have declared, you will not go anywhere else to take your case because a verdict has been released.
hautaenda popote kupeleka kesi yako, kwa kuwa ile kesi imeamuliwa.
So there is a verdict from heaven.
Kuna hukumu kutoka mbinguni,
There is a verdict from heaven
kutoka hukumu kutoka mbinguni inayosema
that says that this year, 2026 and beyond, it is your year of double breakthrough.
kwamba mwaka wa 2026 ni mwaka wako wa upenyo maradufu.
So it is a verdict from heaven.
Kwa hivyo ni hukumu kutoka mbingu.
No devil will resist it.
Hakuna ibilisi atapinga, hakuna nguvu itakayopinga, hakuna dini itakataa, hakuna dini itaipinga,
No power will terminate it. No tradition will stand against it. No religion will oppose it. No government will stand against it.
hakuna serikali itaisimama kinyume, kwa sababu serikali ya Mungu ni kubwa, iko juu,
Because the government of God is supreme. It is higher. It is an heavenly verdict.
ni hukumu ya mbingu.
Najua Manyora, we are limited. I know we are limited by Kiswahili word.
Ninajua Kiswahili iko na upungufu kidogo.
When we are talking of a verdict,
Tunaposema hukumu, amri,
a verdict is something that has been declared.
amri ni kitu ambacho kimetangazwa, ni tangazo au tamko, ni jukumu, ni neno la mwisho.
It is a decree. It is a mandate. It is a final word. Heaven has declared Lighthouse, Tabernacle, International Church.
Mbingu imetangaza Lighthouse Tabernacle International.
Anybody sitting under this Great Commission, no hell, no power, no death, no power, no force, no government, no religion, no people, no democracy will stand against it.
Yeyote anakaa chini ya madhabahu haya, hakuna tena, hakuna nguvu, hakuna kifo, hakuna nguvu, hakuna nguvu, hakuna serikali, hakuna dini, hakuna watu, hakuna itasimama.
It is an heavenly verdict.
Ni matamko ya mbingu, haihitaji tena,
It doesn't need masses. It doesn't need masses for it to be accepted.
haihitaji wingi ili liweze kukubalika.
God is final.
Mungu ni mwisho.
Where the word of the Lord is, there there is power.
Mahali neno la Mungu lipo, hapo kuna nguvu.
Ecclesiastes chapter 8 verses 4.
Kwa
Woo! Yeah! It is not just a word to encourage you.
sio neno tu la kukutia moyo, ni mtamuzi wa uamuzi wa mbinguni.
It is an heavenly verdict. Where the word of the Lord, or where the word of the King is,
Mahali neno la Mungu liko,
where the word of the King is,
mahali neno la mfalme liko,
there is power.
hapo kuna nguvu.
We don't understand because we have never been ruled by kings.
Hatuwezi elewa kwa sababu hatujawahi tawaliwa na mfalme.
We are ruled by presidents.
Tunaongozwa na kutawalwa na rais,
And the leadership of presidency demands democracy.
na uongozi wa rais unahitaji demokrasia,
But the leadership of the king doesn't need masses.
lakini uongozi wa mfalme hauhitaji umati.
The word of the king is final.
Neno la mfalme ndio tosha.
You don't take it to any court. You don't take it to any people.
Hauipeleki katika koti yoyote, haupelekei watu yoyote ili liweze kukubalika.
For it to be accepted, the word of the king is final.
Neno la mfalme ndio mwisho.
We serve the King of Kings, the Lord of Lords.
Tunamtumikia mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
He has declared the year 2026 is our year, is our season of double honor.
Ametangaza mwaka wa 2000 ni mwaka wetu, ni nyakati yetu ya kuheshimiwa maradufu.
Where the word of the king is, there there is power.
Mahali neno la mfalme, mahali hapo kuna nguvu, na yeyote ambaye ataweza sema kwake, nani anaweza sema kwake?
And who may say unto him, nani atasema unafanya nini?
Amen.
Hakuna.
Hakuna.
Shetani hawezi akasema, oh, mapepo ya kwenu hawatasema.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Woo!
Wiki hii ama last week, Reverend Mercy alizungumza neno kwangu ilikuja kama rema. Akasema kwamba tunazungumzia your ancestors. Hiyo neno ilinigonga nikasema hii ni neno sijawahi kusikia. Kwa hivyo neno hili la Mungu linazungumzia ancestors yako. Inazungumzia nguvu zote ambazo zinakushika. Kaka. Inazungumzia mapepo yote.
Amen.
Inazungumzia jehanamu mzima na kusema hamuna mamlaka, because it is an heavenly verdict.
Kwa kuwa ni amri kutoka mbinguni.
It is an heavenly verdict. Oh, the book of Daniel chapter 4 verses 17.
Kitabu cha Danieli 4 kifungu cha 17.
Oh, let me preach it.
Wacha nihubiri, nitahubiri, nitahubiri mambo haya
I will preach it. I will preach it. Oh, this matter is by the decree of the watchers, that the demand of the word of the holy ones, to the intent that the living may know that the Most High rules in the kingdom of men, and he giveth it to whomsoever he will, and set it up over it as pacet of men.
ni kupitia. Amen. Amen.
It is a demand.
Ni jambo ambalo linahitajika, amri ambalo la lazima
It is a demand. It is a demand.
ni amri.
God is demanding and commanding all ancestral powers, all cultural powers, all traditional powers, all generational powers, telling them, this year you will not hold these people at siege.
Mungu anaamuru na kuhitaji nguvu zote za kimababu, za kinyumbani, za kidini, nguvu zote za kijamii, akiziambia mwaka huu hautashikilia watu hawa, hautawateka, hautawashika katika jela.
You will not hold them in prison. It is their time to rise and to begin to own and to possess and to have double, not just double, double breakthrough, not just breakthrough, a double breakthrough.
Ni wakati kuinuka na kuanza kumiliki na kumiliki na kuwa na vitu, sio tu maradufu, sio maradufu tu, upenyo, sio upenyo tu, upenyo inakuja kwa maradufu.
It is coming double. This year it is coming double.
Mwaka huu inakuja maradufu, heshima inakuja maradufu, kibali inakuja maradufu, kumiliki inakuja maradufu, masomo inakuja maradufu, baraka inakuja maradufu, uponyaji inakuja maradufu.
Honor is coming double. Favor is coming double. Heritage is coming double. Possession is coming double. Blessings coming double. Breakthrough coming double. Oh yes.
Ndio
I declare by the authority of God.
ninatangaza kwa mamlaka ya Mungu, ninatangaza kwa mamlaka ya Mungu.
I declare by the authority of God. If I be a prophet, if I be a man of God, watch this word.
Ikiwa mimi ni nabii, ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, tazama neno hili, tazama neno hili.
Watch this word. No devil will resist it. No power will stand against it.
Hakuna ibilisi atapinga, hakuna nguvu itasimama kinyume.
1 Samuel chapter 3, verses 19.
Samueli wa kwanza 3:19.
Yes.
Ndio
My God, my God.
Mungu wangu, Mungu wangu,
I feel like I can't preach the word because these people think it is just a word to encourage us.
ninahisi ninaweza hubiri neno kwa sababu wanafikiri kwamba ni neno tu la kuwatia moyo.
We are not encouraging you. It is an heavenly demand.
Hatukutii moyo, ni neno ambalo linahitajika kutoka mbinguni, ni neno linahitajika kutoka mbinguni.
It is an heavenly demand. And Samuel grew, and the Lord was with him, and did not let none of his words to fall to the ground.
Samuel na Mungu alikuwa naye na hakuacha neno lake lianguke.
I declare by the authority of God, this word will not fall to the ground.
Ninatangaza kwa mamlaka ya Mungu, neno hili halitaanguka, neno hili halitaenda bure,
This word will not go and come in in vain. This word, oh, the word of double breakthrough, it shall be accomplished.
neno hili ya upenyo mara mbili
It is an heavenly demand. It is a verdict from the heavenly quarters.
itatimizika kwa sababu ni amri ya mbinguni, inatoka mbinguni.
God has declared, God has roared.
Mungu ametangaza,
Let God arise and all his enemies be scattered.
Mungu ainuke na maadui wake watawanyike.
Let God arise and all the enemies of your family be scattered.
Mungu ainuke na maadui wenu watawanyike.
Let all religion, tradition, and culture be scattered.
Ya dini, ya dini, ya dini ikawe neno hili halitaanguka chini kwa Mungu kwa ardhi.
This word will not fall down to the ground. I did not come here to encourage you.
Sikuja hapa kukutia moyo,
I have come to inject power.
nimekuja kupachika nguvu, nimekuja kuachilia nguvu, nimekuja kuachilia nguvu katika nafsi yako, katika mwili wako,
I have come to release power. I have come to release dynamo in your spirit, in your body, until you are convinced, until you are persuaded that when God speaks, no man will resist.
hadi ushawishike kwamba Mungu anaponena hakuna atakayepinga.
When God speaks, nobody will stand against it.
Mungu anaponena hakuna atakayesimama kinyume.
Jehovah has declared, oh yes, your atmosphere is shifting, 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 cooperating with the world.
Yehova ametangaza, ndio hali yako ya anga inabadilika, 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 inakubaliana na neno.
Magonjwa mwaka huu yako kwa shida. Shetani mwaka huu hako kwa shida. Mikosi mwaka huu yako kwa shida. Kaburi mwaka huu iko kwa shida. Mwaka wako wa double honor, utaishi mpaka uone vizazi na vizazi, vizazi na vizazi.
Amen. Amen.
When the prophetic word is released,
Wakati neno la unabii limeachiliwa,
it is an authoritative now word.
ni neno la mamlaka la sasa.
Si ya kesho, ya saa hii.
Amen.
Ya saa hii. Na Mungu anaishi kwa sasa.
Amen.
Mungu anaishi kwa sasa. Mungu anaishi kwa sasa. Hilo neno litakubadilisha wewe. Kuna watu watakuwa na maushuhuda sio mwezi ujao, kuanzia saa hii.
Amen.
Kesho wanapotoka kwa hii mlango leo, double breakthrough inawangojea.
Amen. Amen.
Nasema double breakthrough inawangojea.
Upenyo maradufu.
Nasema double breakthrough inawangojea.
Upenyo maradufu.
Nasema double breakthrough inawangojea.
Amen.
Maana ni neno ambalo ninaita authoritative now word.
Neno la mamlaka la sasa.
Elisha came when people were going through a lot of issues.
Elisha akakuja wakati watu walikuwa wanapitia mambo mengi, kulikuwa na hali ya hali, na nabii akakuja akasema, kesho
There was famine in the land, and a prophet comes and he said, tomorrow you shall enjoy food at the gate of Samaria.
utafurahia chakula katika lango kuu la Samaria.
Tomorrow, tomorrow, tomorrow Monday, somebody is going to enjoy double breakthrough.
Kesho, kesho, kesho Jumatatu, mtu anaenda kufurahia upenyo maradufu.
Tomorrow Monday, somebody here is going to enjoy double breakthrough.
Kesho Jumatatu, mtu hapa anaenda kufurahia upenyo maradufu.
Tomorrow Monday, somebody here is going to see the goodness of the Lord, the power of the Lord, the grace of God, the anointing of God.
Kesho Jumatatu, mtu hapa anaenda kuona wema wa Mungu, nguvu za Mungu, neema ya Mungu, upako wa Mungu.
Believe this word.
Amini neno hili.
I say, believe this word.
Nasema amini neno hili.
It is a now word.
Ni neno la sasa,
It is an authoritative now word that I will unlock, that will unlock, that will unlock the supernatural.
ni neno la mamlaka ya sasa, neno litakalofungua, litakalofungua vitu vya
God is a supernatural God.
Mungu. Ni Mungu
We serve a mighty God who overrides, who breaks protocol, who demands and releases power beyond human understanding.
tunatumikia Mungu ambaye hakuna, ambaye anaondoa, ambaye anataka, anaachilia nguvu zaidi ya kuelewa kwa mwanadamu.
Akili yako inakuambia tomorrow gani? Tomorrow gani? Na hata landlord ameni threaten. Mimi nasema tomorrow.
Kesho.
Hawezi akarudi tena kesho. Tomorrow. Ninasikia mtu hapa anaambiwa huyo landlord hatarudi, atasema wewe kaa tu mpaka uwe na pesa ya kulipa. Yeah.
Yeah.
Oh, it is an heavenly. Oh, it is an authority.
Ni amri kutoka juu, ni neno la mamlaka la sasa ambalo linaachilia vitu vya kiungu na kufungua vitu vya kiungu,
It is an authoritative now word that releases the supernatural and unlocks the supernatural. It unlocks the supernatural.
linafungua vitu vya kiungu.
Umeambiwa ati hautawahi kuolewa. Nimekuja hapa kukuambia utaolewa.
Amen.
Ati hautaoa, nimekuja kukuambia utaoa. Ati hautapata watoto, nimekuja kukuambia utapata tena mapacha.
Amen.
Haujasikia nimesema utapata mapacha? La, hata si wawili, utapata wanne.
Amen.
Nitasukumaje Bishop? Mungu atakupatia power ya kusukuma.
Amen.
Sharantutataka mazukatayata marakapakatakayata. Naona huyo mtu ambaye anaenda kubeba watoto mapacha wako hapa, wameketi hapa.
Amen.
Ya. Ya. Badala ya kufutwa kazi unaajiriwa na unapewa promotion.
Amen.
Ya. 2026 and beyond, it is a now authoritative word.
2026 na kusonga mbele ni neno la sasa lililo na mamlaka.
It is an expression of kingdom power.
Ni dhihirisho la nguvu la mbingu la kiufalme.
It is an expression of kingdom power.
Ni dhihirisho ya nguvu za kiufalme.
God is almighty.
Mungu ni Mungu mkuu mwenye uweza.
Sovereign God.
Mungu mwenye uweza mkuu.
Almighty King.
Mungu mfalme wa ajabu.
The pillar of the whole earth.
Nguzo ya ulimwengu wote.
Hawajasikia?
Nguzo ya ulimwengu wote.
Yaani chenye nashikilia dunia mzima ni nguzo na ni yeye.
Amen.
Yeye ni nguzo ya dunia mzima.
Yes.
Anabeba power. Anabeba power. Ndio unakuta Psalmist anaandika in Psalm 62 anasema God has spoken once.
Mungu
Twice have I heard.
Nimesikia mara tena.
Power!
Nguvu.
Not just power.
Sio nguvu tu.
Power!
Nguvu
belong to the Lord.
Ni ya Bwana.
Power.
Nguvu Ni yake.
belong to him. Nimesema Psalm 62 verses 11. Huh?
Zaburi 62:11.
God has spoken once.
Mungu amenena mara moja.
Twice have I heard
Ya pili nimesikia
that it is the year of double breakthrough.
Kwamba ni mwaka wa upenyo maradufu.
That is why we will sing and sing and sing and sing
Ndio sababu tutaimba na kuimba na kuimba na kuimba
until our minds begin to comprehend,
hadi mawazo yetu yaanze kufikiria na kuelewa,
until our thoughts begin to process,
hadi mawazo yetu yaanze kutengeneza,
until all system in the body begins to internalize
hadi viungo vyetu vyote vya mwili vianze kukubaliana kwamba mwaka huu ni mwaka wangu wa upenyo maradufu, haijalishi natoka wapi, Kile napitia.
that this year is my year of double breakthrough, regardless of where I'm coming from, what I'm going through. God has spoken once, twice have I heard the power, not just power, power to lift, power to elevate, power to transform, power to change, power to revolutionize, belong to the Lord.
Mungu amenena mara ya pili nimesikia kwamba nguvu, sio nguvu tu, nguvu ya kuinua, kuinua, nguvu kubadilisha, nguvu kubadilisha, nguvu kubadilisha, ni ya Bwana.
He is able.
Ana uwezo.
That's why Colossians 3 verses 20, the Bible says, he is able to do, to perform exceedingly abundantly above all that we can think, all that we can dream, all that we can imagine.
Ndio sababu Wagalatia 3:3 anaweza kufanya, kufanya na kutenda zaidi katika utele zaidi yote ambayo tunaweza kuelewa, yote ambayo tunaweza kuwaza, yote tunaweza kufikiria.
He is able to do all that we can do, all that we can imagine.
Ana uwezo kufanya yote yote tunaweza kufanya, yote tunaweza kufikiria.
Not Colossians, Ephesians.
Waefeso
Ephesians 3:20.
3 Ana uwezo kwake ambaye ana uwezo kufanya, kufanya zaidi.
He is able. Now unto him that is able to do, to do exceedingly. Weka amplified, to amplify your neno.
Leta ile inaongeza zaidi ili tuongeze zaidi.
Biblia fafanuzi.
Biblia fafanuzi.
Now to him who by in consequence of the action of his power that is at work within us is able to carry out his purpose and to do super abundantly, far above and above all that we dare ask or think, infinitely beyond our highest prayers, desires, thoughts, hopes, or dreams.
Sasa kwake Amen.
God is able.
Mungu ana uwezo.
God is able.
Mungu ana uwezo.
Anaitwa Virinyambe. Anaitwa kwa lugha ya Kikalenjin Jehova na Toror.
Amen.
Kamuktaindet.
Amen.
Laitoria.
Amen.
Mwenye nguvu.
Amen.
Mwenye power.
Amen.
A prophet prophesied to me
Nabii alitoa unabii kwangu
when the landlord had threatened us,
wakati mwenye nyumba alikuwa ametutishia,
given us notice.
ametupa wakati wa kuondoka, wakanipea notisi,
Sema notice tu. Wanaelewaga. Given us notice.
akatupa notisi,
You either add rent Or you vacate my house.
Muongeze pesa au muhame nyumba yangu.
A prophet comes and says, in 6 months' time, God is giving you your own home.
Nabii akakuja na akasema, katikati ya miezi 6 Mungu anakupa nyumba yako.
Woo! God is able.
Mungu ana uwezo.
God is able.
Mungu ana uwezo.
God is able, mama.
Mungu ana uwezo mama.
Narudia, God is able.
Mungu anaweza.
Nasema God is able.
Mungu anaweza.
Nasema na nguvu, God is able to do exceedingly, abundantly, above all that you can think, imagine, dream, beyond your prayers.
Mungu anaweza kufanya zaidi katika utele zaidi yote ambayo unaweza waza au kufikiria,
God is able.
zaidi ya maombi yako. Mungu ana uwezo.
God is able.
Mungu ana uwezo.
In 6 months' time, the word became real.
Kwa miezi 6 neno lile likawa kweli, likawa nyama.
The word became flesh. In the beginning was the word.
Pale mwanzo kulikuwa na neno.
Manyura, sijui tuhubiri.
Yes. Tuhubiri.
John chapter 1.
Yohana 1.
John chapter 1 verses 1.
Yohana 1. 1.
Nataka tuende tu pole pole tunasoma hiyo scriptures.
Yes.
In the beginning was the word.
Pale mwanzo kulikuwa na neno.
In the beginning was the word.
Pale mwanzo kulikuwa na neno.
And the word was with God.
Na neno lilikuwa na Mungu.
What was the word?
Na neno lilikuwa nini?
The year of double breakthrough.
Ni mwaka wa kupenyo maradufu.
In the beginning was the word.
Pale mwanzo kulikuwa na neno.
And the word was with God.
Na neno lilikuwa na Mungu.
And the word was God.
Na neno lilikuwa Mungu.
Verses 2.
Ya pili.
The same word, the same was in the beginning with God.
Neno lile lile. Neno lile lilikuwa kwa mwanzo, lilikuwa na Mungu.
Verses 3.
Ya tatu.
All things were made by him. In other words, all things will cooperate.
Mambo yote yalifanywa na Mungu. Kwa maneno mengine, mambo yote yataungana.
All things are organized. All things are put in order.
Mambo mengine yatafanyika. Mambo yote yataingia sawa sawa.
And without him was not anything made that was made.
Na bila yeye hakuna kitu kilitendeka kilichotendeka.
Verses 4. In him was life.
Nne, ndani yake kulikuwa na uhai.
Yeah.
Ndio.
When the landlord gives you a deadline, God gives you a lifeline.
Wakati anakupatia makataa, Mungu
And the life was the light of man.
na maisha yalikuwa maisha ya wanadamu.
It will lighten your way. It will lighten your darkness.
Itaweka nuru katika njia yako, itaweka nuru kwa giza yako, itaweka nuru katika kung'ang'ana kwako, kuchanganyikiwa kwako, na mwanga ukang'aa katika giza, na giza likabadilika.
It will lighten your struggle, your confusion. And the light shineth in darkness, and the darkness comprehended it not. Verse 6.
Sita,
There was a man sent from God whose name was John.
kulikuwa na mtu alitumwa kutoka kwa Mungu, jina yake ilikuwa Job.
Verse 7. The same came for a witness of the word, to bear witness of the light, that all men through the light might believe.
Saba, yule yule akakuja ambaye ni wa neno kuwa ushuhuda wa mwanga. Mungu akafanya kupitia ile nuru, haya akaweza kuaminika kupitia kwake, watu wote waamini.
Through him all people might believe. He was not that light, but was sent to bear witness of that light.
Hakuwa ile mwanga, lakini alitumwa kuwa ushuhuda kwa ile nuru.
Verses 9, that was the true light which lighted every man that cometh into the world.
Tisa, hiyo ilikuwa nuru ya kweli ambayo inatoa mwangaza kila mtu ambaye anakuja kwa ulimwengu.
Verses 10, he was in the world, and the world was made by him, and the world knew him not.
10, alikuwa kwa dunia na dunia ilitengenezwa na yeye, na neno alikumjua.
Verses 11, he came unto his own, and his own received him not.
11, alikuja kwa wake na wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kukua wana wa Mungu, hata kwa wale ambao waliamini kwa jina lake.
But as many as received him, he gave them the power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Verses 13, wait a minute, which were born not of the blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of the man, but of God.
13, moja, waliozaliwa sio kwa damu au kwa mapenzi ya nyama au kwa mapenzi ya mwanadamu, bali ya Mungu.
14, and the Word, and the Word, and the Word was made flesh, and the Word was made flesh.
14, na neno, na neno, neno lilifanywa nyama, na neno lilifanywa nyama. Ndio mwaka wa upenyo maradufu, sio neno tu, litakuwa nyama
The year of double honor. It is not just going to become a word, it is going to become flesh. Tangible, gusable.
ambayo inashika.
Oh, yenye kila mtu ataona, yenye nyanya yako ataona, yenye wachawi wataona, yenye walikukataa wataona.
Amen. Yes. Yes. Yes.
And the word became flesh, became a reality, became power, became a house, became a home, became twins, became a wife, a husband, became a promotion, became a company, became, oh, and the word And the Word was made flesh and dwelled amongst us.
Na neno likawa nyama, likawa kweli, likakuwa nguvu, likakuwa nyumba, likakuwa nyumba, likakuwa mapacha, likakuwa mke, mume, likakuwa kuteua cheo, likakuwa kampuni, likakuwa Neno ilifanywa nyama na likakaa katikati yetu, na tukaona utukufu, tukaona utukufu.
And we beheld his glory. We beheld his glory. Kila mtu ataona.
Amen.
2026 waliokudharau siku moja watakusalamia kwa heshima.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Oh, kumbe hata wewe uko hapa.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Nimeona Mungu akiniheshimisha.
Amen.
Biblia inasema he raises the poor.
Yes. Anainua maskini.
He raises the poor.
Anainua maskini.
Psalm 113.
Zaburi 113, anainua maskini kutoka kishimo, anawafanya kuketi na wafalme, anainua kutokana kwa mavumbi na anaweka mawai na anaweka kutoka kwa uvumbi.
He raises the poor from the dunghill and he makes them to sit with the kings. He raises the poor out of the dust and lifted the needy out of the dunghill. Oh yes. Oh yes. Verses 8.
Ndio 8,
That he may set him with the princes waliokudharau.
ili akaweze kuwaweka na viongozi waliokudharau
Siku moja watakusalamia.
kwa heshima.
Baba nani?
Nathaniel.
Baba Nathaniel.
Amen. Amen.
Siku nyingi wanaongea wanasema wewe tu, wewe uko na msichana mmoja peke yake.
Oh.
Sasa leo ni Baba Nathaniel na baba nani ingine tena?
Amen. Amen. My favor.
Mama na Baba Favor waliokudharau.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
I say hallelujah.
Amen.
I say hallelujah.
Amen.
I say hallelujah.
Amen.
Onjongalek.
Amen.
Yeah!
Hey.
Ezra chapter 5.
Ezra 5.
Ezra chapter 5. Then the prophet Haggai and Zechariah, the son of Iddo, prophets, prophesied to the Jewish.
Ezra 5.
Oh, Bishop Ruto prophesied to Lighthouse Tabernacle International Church, who are in Eldoret and in Uasin Gishu, in the name of the Lord, in the name of the God of Israel, who was over them, who was over them, who was over them, who was over them.
Askofu Ruto akatoa unabii wa kanisa la Lighthouse. Amen. Ambaye alikuwa juu yao. Ambaye alikuwa juu yao. Ambaye alikuwa juu yao.
Chapter 6 verses 14. So the elders of the Jewish build, they build.
6 10.
When the prophets began to prophesy, you will build this year, because I am speaking a prophetic word.
Mtajenga mwaka huu. Kwa kuwa nanena neno la kinabii.
Double honor, the son of Iddo, and build and finish it.
Heshima maradufu. Mwana wa
Oh, you will build and finish it.
utajenga na kumaliza.
Yes, because they are prophets who prophesy.
Kwa kuwa kuna manabii wanatoa unabii.
Hosea 10, 12 verses 13. And by a prophet, the Lord brought Israel out of Egypt.
Na kwa nabii Mungu akatoa Israeli kutoka Misri.
And by a prophet, they were preserved.
Na kupitia nabii walidumishwa.
Somebody is going to be preserved.
Mungu wa mtu anaenda kudumishwa.
Nasema somebody is going to be preserved.
Mtu anaenda kudumishwa.
That sickness will not kill you.
Magonjwa hayatakuangamiza.
It will not take you to grave. It will not take you to grave.
Hayatakupeleka katika nchi, hayatakuangamiza.
Ali, no.
Mapema. La, utadumishwa.
You're going to be preserved. The word became flesh.
Neno likawa nyama, mutaishi tuona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
You will live to see the goodness of the Lord in the land of the living. Psalm 27, verses 20 to verses 13.
Zaburi 6:13. Ndio tuhubiri.
Nasikia kuhubiri. Yaani maandiko zinakuja tu kama mvua.
Yes, yes. Amen.
I had fainted unless I had believed to see the goodness of the Lord
Nilikuwa nimeangamia, lakini nilikuwa nimeachwa kuishi wewe nione wema wa Mungu katika nchi ya walio hai.
in the land of the living. Somebody is going to be preserved.
Mtu anaenda kudumishwa.
Somebody is going to be preserved.
Mtu anaenda kudumishwa.
That sickness will not take you early.
Ugonjwa huu
That disease, I curse it. I curse it.
hautakuangamiza.
I curse it.
Ninailaani, nailaani.
I break it. I break the backbone of that disease that killed your mother, that killed your father, that killed your grandmother.
Ninaivunja, naivunja ya hiyo magonjwa, ya hiyo magonjwa ambayo iliua wazazi wako, iliua nyanya yako, haitakuua.
It will not take you. My mother passed on in the year 1995 when I was preaching.
Mama wangu aliaga mwaka 95 nilipokuwa nahubiri.
I didn't see her buried.
Sikumuona akizikwa.
She died and she was born in 1948.
Alikufa na alikuwa amezaliwa mwaka 1948.
She died when she was 47.
Alikaaga akiwa 48 na akiwa na miaka 47.
A testimony with humility.
Ushuhuda wa unyenyekevu.
Nimeshapita huko. Kwa hivyo niko hapa kukuambia hiyo fear iko ndani mwako. Unasema mjomba alikufa akiwa 70, alikufa akiwa 80. Hautakufa.
Amen.
Nasema hautakufa.
Amen.
Nasema utakuwa preserved.
Amen.
Narudia, nasema utakuwa preserved.
Amen.
Nasema utakuwa preserved by a prophet.
Amen.
The Lord.
Kupitia nabii. Bwana.
The Lord delivered Israel out of Egypt.
Bwana alikomboa Israeli kutoka Misri.
What was the prophetic word?
Neno lilikuwa unabii.
And who was the prophet?
Na nani alikuwa nabii?
The prophet was Moses.
Nabii alikuwa Musa.
What was the word?
Neno lilikuwa lipi?
Tell Pharaoh, let my people go.
Ambia Farao, achilia watu wangu waende.
That was the only word.
Hilo lilikuwa neno tu.
Let my people go.
Achilia watu wangu waende.
Today God is telling you double breakthrough.
Leo Mungu anakuambia upenyo maradufu.
You don't need many words. You need only one word.
Hauhitaji maneno mengi. Unahitaji neno moja.
Let my people go.
Achilia watu wangu waende.
Delivered Israel from Egypt.
Wakomboe Israeli kutoka Misri.
Let my people go.
Achilia watu wangu waende.
Open the Red Sea. Let my people go.
Ilifungua bahari ya Shamu. Achilia watu wangu.
Release manna. Let my people go.
Iliachilia mana. Achilia watu wangu waende.
Release water in the wilderness.
Iliachilia maji kule jangwani.
Let my people go.
Achilia watu wangu waende.
Their shoes and their clothes did not worn out.
Viatu vyao na nguo zao hazikuzeeka.
40 days, 40 years in the wilderness.
Miaka 40 kule jangwani.
There is no supermarket, no dry cleaners, no chemistry, no chemist, no nothing, no pharmacy.
Hakuna duka la dawa, hakuna kuosha nguo.
Let my people go. They were preserved for 40 years.
Achilia watu wangu waende. Walidumishwa kwa miaka 40.
Let my people go.
Achilia watu wangu waende.
Release the cloud in the day to cover them.
Ikaachilia mawingu kule mchana kuwafunika usiku, ikawapa joto,
In the night, it gave them heat. It became a light.
ikakuwa mwangaza, ikafungua njia.
Open a way. Let my people go.
Achilia watu wangu waende.
Release an angel.
Nikaachilia malaika.
Exodus 20, 23 verses 20.
Mwa Kutoka 20, Kutoka 23:20.
Nasikia kuhubiri, pastor.
Yes.
Exodus 23:20.
Kutoka 23:20.
An angel comes.
Malaika anakuja.
The Bible says, yeah, 23:20, 23:20, 23:20.
Biblia inasema, yeah, 23:20, 23:20, 23.
Behold, I send an angel before you to keep you in the way, to bring you in the place I have prepared.
Tazama, natuma mamlaka, natuma malaika mbele yako kukudumisha, kukuongoza, kukuletea pale nimeandaa.
There is an angel in this ministry.
Kuna malaika katika huduma hii, kuna malaika.
There is an angel. When God spoke and said, this church shall be called Lighthouse Tabernacle International Church.
Mungu anaponena na kusema kanisa hili Lighthouse Tabernacle International Church.
Let my people go.
Achilia watu wangu waende.
Brought an angel.
Ikaleta malaika.
So God is saying this year,
Mungu anasema mwaka huu upenyo maradufu.
double breakthrough. Double breakthrough. There is an angel who is going to enforce.
Upenyo maradufu. Ni malaika ambaye ataleta msukumo.
Enforce. Psalm 103, what verses 20.
Zaburi 103:20.
Psalm 103, verses 20.
Zaburi 103:20.
The Bible says, bless the Lord, ye his angels that excel in strength, that do his commandments.
Biblia inasema, bariki Bwana nyinyi malaika wanaofaulu katika nguvu, ambao hutii mamlaka.
The angels are doing the commandments of the Lord.
Kama malaika wanaleta amri ya Mungu.
What is the commandment?
Amri ya Mungu ni nini?
Double breakthrough, heeding, hearkening unto the voice of his word.
Upenyo maradufu,
The angels are hearkening unto the voice of his word.
kusikiza sauti ya Mungu. Malaika wanasikiza sauti ya Mungu, sauti ya neno lake.
Mungu hakukuja na akasema mwaka huu ninyi ni bure kabisa. Amekuja na amesema the year double breakthrough.
Mwaka wa upenyo maradufu.
Double breakthrough.
Upenyo maradufu.
Double breakthrough.
Upenyo maradufu.
Shosha alikuwa ananitolea ushuhuda. Huyu mama alikuwa ananitolea ushuhuda, anasema kulikuwa na siku tulikuwa tuna push. Tuna push. Hata mimi nika push. Nika push.
Kasukuma.
Na nilipo push kulikuwa na shamba next. Ikapushika.
Amen.
Na ilipopushika mwenyewe akakuja akasema nataka kuuza hii shamba. Na akauza. Na akanunua.
Amen.
Akamaliza.
Yes.
Mchana wa leo naenda kudedicate.
Amen. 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 Hallelujah.
Angalia jirani yako namwambia you are next online.
Wewe ndiye unafuatilia kwenye foleni.
Wachawi wa kwenu ambao walisema utaenda town na utarudi bure, ninaharibu hiyo neno.
Amen.
Hawa wachawi ninafunga mdomo yao.
Amen.
Nina arrest maneno yao.
Amen.
Ninaangusha hiyo maneno yao.
Amen.
Ninashukisha hiyo maneno yao.
Amen.
Ninateremusha hiyo maneno yao.
Amen.
Ifungie breki kusimu.
Amen.
Na neno iinuke.
Yes.
Ambayo inasema double breakthrough.
Amen.
Siku moja wanakuona unaingia mashambani.
Amen.
Na utembei na Route 11. Unatembea na gari ambayo Unaingia kama umesimama.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Unajua kuna gari ya kuingia wakati unasimama.
Yes.
Unaingia ukisimama.
Yes.
Na wakati unaingia village, shukisha vioo chini. Usijali na vumbi siku hiyo. Mpaka classmates na village mates wakikuona unawaambia hallelujah.
Amen.
Muko wazima. Na walikuwa wanasema unaenda town utarudi na miguu. Unaenda town utarudi na shati peke yake. Unaenda village ukiwa loaded.
Yes.
Hiyo maneno ninateremusha.
Amen.
Hiyo maneno ninaangusha.
Amina.
Ati oh, umeringa sana. Hawa watoto wako tutaona. Siku moja tumeenda village. Tumeenda village na mke wangu huyu. Na sijui kama tulienda na watoto. One step sister akasema, hamletangi watoto. Na mimi sioni hata wake. Hamletangi watoto. Siku moja watoto wataona, alafu tutaona vile mtafanya. Nikasema hawataona. Hawatafanya nini?
Hawataona.
Unasikia maneno ya village? Unajua village inazungumzanga. Na wengi mmezungumziwa hapa. Mmezungumziwa hapa. Lakini ninatabiri nikiwa kwa hii madhabahu, macho ikiwa wazi. Kama sitetemeki na kutoa mate na makamasi. Na ninasema utarudi hiyo village. Unarudi hiyo village ukiwa loaded.
Yes. Amen.
Unarudi hiyo village.
Amen.
Ukiwa mtu wa nguvu sana.
Amen.
Unarudi hiyo village ukiwa mtu ambaye si wa kawaida.
Amen.
Unarudi hiyo village na watoto wanaongea Kiingereza ya mapua.
Amen.
Unarudi hiyo village na world class children.
Amen. Hey, hallelujah.
Mwaka huu nimeona ishara.
Amen.
Nimeona ishara.
Amen.
Watoto wameenda Alliance.
Yes.
Moi Girls.
Yes.
Kapsabet Boys.
Yes.
Hawa watoto hawatarudi na kuenda kwingine penye inakaa ovyo.
Yes. Yes.
Kuna vitu.
Yes.
Hata wewe mama mwenye mtoto wako ameenda mahali fulani, ninatangaza kwamba Mungu anampatia intelligence. Ataongoza kwa hiyo class.
Amen.
Na anatokezea kwa gazeti.
Amen.
Na wanasema alikuwa Kamukunji Secondary.
Yes.
Na akapasua mtihani.
Yes.
Akapiga yote.
Yes.
Na hivi sasa amepewa scholarship.
Yes.
Maana tuko na world class leaders.
Amen.
Hapa tuko na world class leaders.
Amen.
Hapa tuko na wasongo. Tusimame kwa miguu.
Amen.
Simameni kwa miguu. Hamtaki kusimama? Simameni. I rest my case.
Amen.
I rest my case.
Amen.
I rest my case.
Namalizia hapo.
Hosea 12:10 inasema, I have also spoken by a prophet. And I have multiplied visions.
Nimenena pia na nimezidisha maono
And I have given symbols through the witness of the prophet.
na nimepeana sheria kupitia mamlaka.
Prophecy will multiply visions.
Unabii itaongezidisha maono,
Will increase you.
itakuongeza.
So the word of 2026
Neno la mwaka wa 2026 sio neno tu,
is not just a word. It's prophecy from the heart of God.
ni unabii kutoka kwa moyo wa Mungu.
God is wishing you well.
Mungu anakutakia mema.
The blessings of the Lord make it rich and add no sorrow.
Baraka za Mungu zinatajirisha na hazina huzuni nayo.
Yes.
Ndio.
2026 and beyond.
2026 na kusonga mbele.
Be ready.
Kuwa tayari.
Be ready for big surprises.
Kuwa tayari kwa vitu vya kushangaza vya ajabu.
Kuna watu watahandle millions hapa.
Amen.
Hujawahi kuona lakini utahandle.
Amen.
Na wale wamecross millions wanaanza kuhandle billions.
Amen.
God is not a respecter of persons.
Amen.
Be ready for surprises.
Amen. Amen. Jiandae.
Be ready upewe nyumba mwaka huu.
Amen.
Mtu anafunguliwa mlango aende Ulaya.
Yes.
Na anakuachia nyumba na anasema usilipe rent, chungia mimi tu.
Amen.
Na baada ya miaka 5 anakuambia ninahisi nataka kuuza lakini sitapatia mtu mwingine, ninakupatia wewe, lipa pole pole.
Amen.
Be ready.
Amen.
I say be ready.
Kuwa tayari.
Be ready for a scholarship for your children.
Jiandae kulipiwa karo.
Be ready.
Jiandae.
Be ready for Harvard University.
Jiandae katika chuo kikuu cha Harvard.
Be ready for MIT University.
Jiandae kwa chuo kikuu cha MIT.
Be ready for Oxford University.
Jiandae kwa chuo kikuu cha Oxford.
Be ready for Cambridge University.
Jiandae kwa Cambridge.
Be ready. I say be ready.
Jiandae.
Be ready.
Jiandae.
2026.
2026.
God is going to surprise people.
Mungu anaenda kushangaza watu.
God is going to surprise you.
Mungu anaenda kushangaza watu.
I repeat, as a man of God, with the confidence of the God I serve, of the God I serve, I am very confident of his word.
Narudia kama mtumishi wa Mungu na ujasiri ya Mungu nayemtumikia, ya Mungu nayemtumikia. Nina ujasiri ya neno lake.
The word is becoming flesh.
Neno linakuwa nyama.
The word is becoming flesh.
Neno linakuwa nyama.
The word is becoming flesh.
Neno linakuwa nyama.
Lift up both of your hands above your head.
Nyosha mikono yako yote juu ya kichwa chako.
I want you to open up your mouth.
Nataka fungua kinywa chako uombe katika lugha ya mbinguni.
Pray in the heavenly language. Your English is limited.
Kiingereza chako kina upungufu.
Your Swahili language is limited.
Kiswahili kina upungufu.
If you are not filled with the Holy Ghost, just pray.
Kama hujajazwa na Roho Mtakatifu, omba.
Pray, pray.
Omba, omba.
Open your mouth wide.
Fungua kinywa chako.
God is saying, I will fill it.
Mungu anasema nitakijaza.
Reciprocate the word.
Nena neno.
Oh, reciprocate the word.
Sema vile neno linasema.
Believe the word.
Liamini.
Open your mouth wide.
Fungua kinywa chako.
Don't mind your neighbor.
Usijali jirani. Rakoshika rabasa.
Rebo zaga badaga yaganda kada gada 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 gayada.
Riba satoroboshika riabose. Rekoshika rabashaka. Riba totoroboshika riabo.
Rebozi barika yanda bakashanda.
Reke reke shikare bosaka.
Raboza kabada baganda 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 baganda.
Riba mama satorobos. Rekasaya.
Yekereso koyika tibakulazia.
Rebo
Limazuka yeto tatia la kandibo.
Riba sakarabasa.
Maruziata la kazakamana makayata.
Riba
Mekoshe la sukalia to laza.
saka.
Makurate la sutata la sikaba. Meroyade la zutate. Marukaya bakatayata. Asa da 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 yata da da. Rabaganda baganda. Omba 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 kwa lugha. Oh, ujazwe roho. Omba omba omba, inua mikono yako juu kabisa. Ah, mwambie Bwana take over, take over, take over. Zata da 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 ya da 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 ya da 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 ya. Rabazaga baganda baganda. Nangusha maneno yaliyosemwa dhidi yako. Ninateremusha, ninaharibu, ninang'oa. Every negative word against your life, against your children, I reverse it, I reverse it, I reverse it, I reverse it. I reverse it. Negative words, evil words, overturn, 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 overturn evil intentions, evil intention, evil thoughts. Overturn, overturn, overturn. Maraba da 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 da.
Any word spoken against your generations, against your children, against your health, against your life by anybody, by any witch, by any sorcerer, I reverse, I reverse, I reverse, I reverse, I reverse. Evil words cut fire. Negative words cut fire. Demonic words cut fire. Hey, I speak to ancestral powers in the name of Jesus. I speak, I command generational powers, ancestral powers, hereditary powers, bloodline powers. Live your life, live your destiny, live your story. This is your year of double breakthrough, double breakthrough, double breakthrough, double breakthrough, double breakthrough. Yes! Rebo Sakabaganda, Rakamaka Sakabaganda Baganda, Yarabasanda Bayatadada. Yes, Lord. One moment, lift your hands up, close your eyes. 1 minute again, just pray in heavenly language. Pray in heavenly language. Pray in heavenly language. Don't look around. Don't see around. Don't see your neighbor. Don't see who is next to you. Don't hear. Asharabo, Zado, Rebos, Yeros, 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 Yeros. Oh.
Hallelujah.
Rabo Shikarabo, Reko Shikarabasanta Rababasita, Riba Shitaridebe, Reko Shikarabo, Ayarabasanta, Rabababa,
Rabaganda, baganda, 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 bala baganda. Rabasaka, rabagayanda, labagazanda, labaganda. Rakabaganda, labaganda, labaganda, labaganda. Oh. Weka mikono juu kabisa. Weka mikono juu. Baba, mimi ninakuabudu.